Wapenzi wa bunge wa Original East Media, karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na leo niko na habari motomoto kidogo. Habari yetu bwana imetutokea na ni habari ya kusikitisha ya mwanakaka Petit ambaye amefiwa na mama yake mzazi juzi. Na wajumbe walitufikishia DM akatuambia, jamani East, unajua kwamba Petit Imani amefiwa na mama yake akiwa pale Muhimbili. Wapenzi wa bunge, ikumbuke kwamba mama yake Petit pamoja na kwamba amefariki juzi, hata miezi 3 haijapita tangu mdogo wake Petit Tino afariki, na inasemekana kwamba Tino kipindi anaumwa alifichwa ukweli wa kwamba mama yake yuko gerezani. Kwa hiyo Tino mpaka anafariki alikuwa hajui kama mama yake yuko ndani. Hii familia imepatwa na matukio makubwa ndani ya muda mfupi. Tunawapa pole sana na tunazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Basi tukauliza kwamba mama alikuwa anaumwa kwa muda gani, na tukapewa taarifa kwamba mama wa Petit alikuwa yumo ndani, alikuwa anatumikia kifungo Segerea, na alitoa taarifa kwamba anaumwa na akajulisha familia yake kwamba yeye ni mgonjwa sana, anahitaji matibabu. Hivyo akina Petit na familia nzima wakaanza kushughulikia kibali cha kumtoa ili akatibiwe, na walijaribu sana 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 mpaka kutumia connection kubwa, lakini kibali kikawa kimechelewa. Kwa bahati mbaya, basi mama watu akazidiwa, na walivyomkimbiza Muhimbili, mama yake Petit Mani alifariki. Lakini kipindi anafariki ndipo walikuwa wameshapata kibali na wakawa, yani siku alifariki shote, amefariki siku 3. Yani kama kibali kimetoka kwamba anatakiwa atoke siku fulani ndio apelekwe kutibiwa, lakini huyo mama akawa amefariki siku 3 before. Kwa maana hiyo kama kibali kingetoka mapema, huyo mama angekuwa ametangulia ameenda kutibiwa, labda angekuwa amekuwa na nafuu ama sijui, lakini mpango ya Mungu ni mingi. So wadau mbalimbali demu wamekuja na hasira sana, wakilaumu uongozi mzima wa Segerea na wengine pia ambao ni wambea tu wanauliza kwamba mama alikuwa na save kifungo, alikuwa amefanya issue gani? Sisi kama Original East Media hatutaki kuidadavua hii story kwa undani, ila kwa sababu ni wazee wa breaking news, tukasema kwamba tutaileta tu hii story kwenu ili wote kwa pamoja tujumuike kumpa pole Petit Imani na kuwa na majonzi kwa pamoja. Na kitu kingine pia tulikuwa tunauliza kuhusu sheria za Tanzania. Je, Petit Imani ana uwezo wa kushitaki hiyo Segerea ama hiyo sheria imekaaje? Kwa hiyo wanasheria basi watujuze kwa comment below ama watufate DM watuambie kwamba hiyo sheria imekaaje, kwa sababu Petit Imani ni mtu mashuhuri sana, ni ngumu sana msiba wa mzazi wake utokee na watu wote wakae kimya, na mnajua vizuri kwamba wabunge wa Original East Media ni watu wanaopenda kupekenyua vitu, na tusipowaletea wanaona kama tulibagua hiyo tea. Lakini sisi kama Original East Media tumeleta hii habari kuwafurahisha tu wabunge wetu, ila ni msiba mzito sana kwa kaka yetu Petit ambaye huwa hana shida na mtu, na pia kwa sababu ni mtu maarufu lazima tu vitu kama hivi vingetoka nje. Pole sana na familia wa Petit Imani, pole sana familia nzima kwa kupoteza huyu mama ambaye watu wengi mlikuwa mnampenda. Na unajua tena hakuna msiba mdogo, wanasema kwamba msiba wote ni msiba mkubwa. Kwa hiyo kwa mtu Petit ni maarufu sana, ni maarufu sana. Sasa na tunakumbuka kwamba ile sekeseke la huyu mama kipindi kile ameenda kumfanyia vurugu Esma pale dukani, ilikuwa ni bonge la skendo. Yani Esma alifanyiwa vurugu la kufa mtu. Huyu mama alikuwa hamtaki kabisa Esma, japo tumeona Esma ameposti kwamba huyu mama alikuwa anamletea wateja, hatujui kwamba finally walipatana ama la, lakini huyu mama ni mmoja ambaye alikuwa hataki kabisa mahusiano ya Petit na Esma, na ametangulia mbele za haki akiwa anasevu kifungo. Sasa kwa kweli hatuwezi kuexpose kwa sababu DM zinasema amefariki, alikuwa gerezani, alikuwa amefanya hili tukio hili tukio hili tukio hili, lakini kwa heshima za marehemu hatutasema ni tukio gani lilimfanya asevu kifungo, ila kubwa katika yote tunamuombea apumzike kwa amani. Mpaka wakati mwingine, sisi ndio Original East Media, tuna sign out. Bye.